Mimi naitwa Lisu Jingi, ni kamishna wa polisi, ni polisi pia aliyeokoka. Kwa sababu wako wengi walienda wakauliza kwa Yohana, na sisi tufanyeje tuurithi ufalme wa Mungu? Walikuwepo mapolisi pia. Kwa hiyo hakutakuwa na sababu ya mtu kusema mimi bwana kule kulikuwa na vishawishi vingi vya namna hii vya namna hii, lakini Yesu akiamua kuokoa, haijalishi wewe uko kwenye sehemu gani, atakuokoa tu. Amen. Whether ni polisi, whether ni mfungwa, whether ni nani, Yesu akidhamiria kukuokoa atakuokoa tu. Hata kama ungekuwa ni gaidi, wale wanaosema tunataka tuue makafiri, Yesu akidhamiria kukuokoa atakuokoa tu. Yaani hakuna namna nyingine. Gaidi wa kwanza alikuwa Sauli, Mtume Paulo. Mtume Paulo alikuwa gaidi. Na watu waliobeba mizigo mikubwa kama akina gaidi, magaidi ambao wanaua watu kwa kujilipua simply tu kwa sababu hawafuati dini fulani. Hao ujue wamebeba mizigo mikubwa na Mungu anahitaji kuwatumia kipekee. Tunapaswa kuombea wale, sio maadui zetu. Amen. Siku ya Jumatano tulijifunza kuzaliwa kwake Yesu Kristo, na alizaliwa kwa ajili ya mimi na wewe, kwa ajili ya dhambi, na tukafahamu dhambi ni nini na namna gani ya kuweza kutoka kwenye dhambi. Amen. Lakini siku ya pili yake tuliweza kujifunza namna ya kwenda katika roho, kuishi katika roho. Namna ya kuishi katika roho. Mili yetu hii tunayo, lakini Yesu anasema tukishaokolewa tunazaliwa mara ya pili. Tunabadilishwa kabisa. Na kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa katika roho, kwa sababu roho zetu zinakuwa zimetenda dhambi. Na Yesu anapotuokoa anatoa yale mapepo, mashetani yote ambayo yalikuwa ndani ya roho zetu. Ndipo tunapokuwa na mioyo safi. Na pale tunakuwa tumezaliwa katika roho. Na Roho wa Mungu anachukua nafasi ya kuingia sehemu ambayo ni safi. Na baada ya hapo tunatakiwa kutembea katika roho, tuishi katika roho. Ni namna gani tunatembea katika maisha yetu? Ni lazima tuwe tunajua kuomba. Ndio maana tulijifunza misingi 7 ya kuomba. Amen. Na tulidadafua kwa kirefu sana. Mungu alitusaidia na tukafahamu kumbe Mungu anahitaji tufanye hiki, hiki na hiki na hiki katika maisha yetu ya kiroho. Na tukasema ili unapoomba lazima uombe kila wakati. Siku iliyofuata tulisema lazima uombe kila wakati. Katika sala na maombi, tukiomba kila wakati. Hivi unajua yako mambo mengi sana yanatokea katika ulimwengu wa roho. Unasikia mtu alikuwa anaoga bafuni, ameanguka, amekufa. Kama mapepo yanafanya kazi ukiwa unaoga bafuni alafu yanakuangamiza, kwa nini wewe ukiwa unaoga usiombe? Jiulize hilo swali. Unasema nitaenda kuoga, nitaenda kuomba nikimaliza kuoga. Omba katika roho. Kama mapepo yanaweza kusababisha ajali barabarani na watu wengi wakafa, wewe ukiwa safarini, kwa nini usiombe katika roho? Na tumesoma kwamba Mtume Paulo alisema nitaomba kwa akili na nitaomba katika roho. Na mpendo uko kwenye gari, kwa nini usiombe katika roho? Tukasema lazima tuombe katika roho.
Na Mtume Paulo akasema ombeni bila kukoma. Kama uombi katika roho, omba katika akili. Kama uombi katika akili, omba katika roho. Na kama huwezi kuomba katika roho, imba katika roho. Au imba kwa akili. Au tafakari neno la Mungu, ili ubaki muda wote umejiunganisha na Mungu wako masaa yote. Tukiwa na mazoea ya namna hiyo, ndipo tutakapomwona Mungu akituambia mambo mengi na makubwa sana. Amen. Nikasema leo tujifunze tena kwa mambo ya rohoni. Tumeshaokolewa mimi na wewe. Yaani tumetoka Misri tunaenda Kanani. Kanani yetu ni mbinguni. Amen. Utakumbuka wana wa Israeli walivyookolewa, walitoka kwa kiburi, kwa ushujaa, kwa ujasiri. Na maandiko yanasema kila aliyeambiwa nipe hii dhahabu anaitoa haraka sana ili wasiangamie wote. Kwa hiyo watu walipewa vitu bure siku hiyo, siku ya wokovu wa kutoka Misri. Lakini angalia, baada ya kuokolewa, Bwana akaanza kuwapitisha njia ndefu, kupita huku bahari ya Shamu, huku jangwani, wakati kuna njia ya siku 7 tu kwenda Israeli. Ni njia ya siku 7 tu pale kutoka Misri kuingia Gaza, pale unaingia Israeli pale siku 7 tu. Kwa nini Mungu aliwapitisha wana wa Israeli njia yote miaka 40? Kwa nini? Mungu anasema nilikuwa nawafundisha kupigana vita. Yamkini hao wangeenda Kanani, wakikutana na vita ngumu wangegeuka wakasema tunaenda Misri kwa sababu kule tulikuwa tunakula hata kama ni watumwa. Wangerudi. Mungu akasema lazima niwafundishe vita. Amen. Sisi tumeokolewa, tumezaliwa katika roho. Mungu anasema kabla ya kwenda mbinguni lazima tufundishwe vita. Na katika hii vita utaona maandiko mengi tu. Wewe usije ukajidanganya unasema tumeokolewa, vita ni vya Bwana. We, vita ni vyako. Vita sio vya Bwana tu, ni vyako. Amen. Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano wake. Hata katika maamuzi ametupa maamuzi. Na ndio maana wewe una uwezo wa kuamua uendelee kutenda dhambi au uokoke. Yaani kwa mfano wake na kwenye maamuzi vile vile. Yeye ni mwenye mamlaka yote, lakini sisi pia ametupa uwezo wa kufanya kwa maamuzi yetu. Kwa hiyo katika vita hii na wewe umo. Na mtu akishaokolewa, juzi tulijifunza tukasema akishaokolewa mtu ameandikishwa vitani. Amen. Na nikasema wale ambao ni askari wenzangu, askari huwa hawaajiriwi. Hakuna askari anayeajiriwa. Askari wanaandikishwa. Kwa hiyo wewe ni askari, wewe ambaye umeokolewa umeandikishwa. Ndio maana Yesu alisema msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa hiyo sisi ni askari, askari wema wa Yesu Kristo. Amen. Kwa nini sisi ni askari? Kwa sababu huko mbele kuna vita. Amen. Lazima tujiandae kwa vita. Vita vipo. Vipo vita. Kwa sababu kama unavyoweza kuona Misri walivyowaruhusu wana wa Israeli kutoka Misri, hawakuwaacha, waliwafuata nyuma. Amen.
Hawakuacha, waliwafuata nyuma. Na maandiko yanasema waliangalia huko mbele kuna bahari, huku nyuma kuna jeshi la Misri linakuja. Hilo jeshi la wakati ule lilikuwa na magari, mafarasi, wanafuatilia watu ambao wanaenda na moja mbili, moja mbili, moja mbili, moja mbili, moja mbili. Wanasema tumekwisha. Huku kuna bahari, huku kuna jeshi. Musa, unatupeleka wapi? Kwa nini unataka tuangamie hapa? Si ungetuacha tukae Misri? Kule kulikuwa hakuna makaburi, tukifa hatutazikwa. Watu walisema sana. Hivi ndivyo ilivyo kwetu sisi tukishaokoka. Sawa? Tunakuwa tumetawaliwa na mfalme Farao katika ulimwengu wa roho. Ukishaokolewa, Farao anakufuatilia. Shetani anakufuatilia. Anasema hawa walikuwa ni watu wangu. Niliweka maagano na baba zao. Niliweka maagano na baba zao. Hawa ni wa kwangu. Wakiondoka nitabaki na nani? Wanaamua kuwafuatilia. Mapepo yale katika familia yako, upande wa baba yako, upande wa mama yako, yanakufuata kama yale majeshi ya Wamisri yaliyowafuata wana wa Israeli. Usifikiri tu ukiokoka tu hutafuatiliwa. Mpendwa, nakwambia unafuatiliwa. Sijui kama unafahamu, lakini nataka nikwambie kwamba unafuatiliwa. Ndio maana katika maisha yako unaona mambo hayaendi vizuri. Shetani ameona kabisa rohoni mwako wewe umedhamiria, umeamua yatoe maisha yako kwa Yesu na nini, lakini mambo yako yote hayaendi vizuri. Ujue ni jeshi la Farao liko nyuma yako. Anasema huyu mwacheni aende kuwa mlokole, lakini utajiri hataupata. Hata kile alichokuwa nacho tutakiiba, tutakiharibu. Utaona wewe yanakufuatilia hivi, yanakufuatilia hivi. Yesu anasema tusiogope, kwa sababu yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo kwa sababu vita nimeimaliza. Tunayo vita. Vita hii tunatakiwa kutumia mbinu mbalimbali, silaha mbalimbali. Kwa sisi kama watu waliokoka, vita vya Mkristo vipo dhahiri. Unaweza ukajiuliza vita ni nini? Vita unaweza ukawa na maana nyingi sana sana sana. Vita ni mapigano, si ndio? Vita ni mafarakano, ni migogoro, conflict kati ya upande mmoja na upande mwingine. Hivyo ni vita. Sasa katika ulimwengu wa roho sisi pia tuna vita kati ya upande wa Mungu na upande wa shetani, kati ya ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza, kati ya Yesu Kristo na shetani na majeshi yake. Sisi tumeandikishwa vitani. Ni lazima tuwe na akili. Lazima tuwe na akili za kupigana vita. Kama hatuna akili za kupigana vita, hatutaweza kushinda na kusimama. Ukisoma katika maandiko, Mtume Paulo alikuwa anasema katika Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana na hila zote za yule mwovu. Mkisha shinda mtasimama. Manake tutakuwa imara, tutakuwa na uwezo, tutakuwa na nguvu. Kwa hiyo vita vipo.
Na Mtume Paulo pia aliwaambia Wakorinto, ijapokuwa tunaenenda katika miili hii, ijapokuwa tuna miili hii, vita vyetu hatuvifanyi kwa jinsi ya hii miili. Vita vyetu tunavifanya dhidi ya wafalme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa mwili. Vita vipo mpendwa. Mpendwa anasema vita vipo. Ndio maana hela yako ukipata kwenye mshahara, bado umeokoka, ukipata mshahara unaona mama yako mzazi kule anaumwa, unaambiwa tuma hela kamtibie mama yako. Ni vita. Ili wewe uendelee kubaki kuwa maskini, usionekane una hela, usiwe na mafanikio. Ndio maana ukipata kipato, hela imeingia, unasema ana bahati tena, nilikuwa na hela, Mungu amenibariki, nikatuma, nikafanya hivi. Nataka nikuambie mpendo, kuna vita. Babako anaumwa, amelazwa kule, anatakiwa operation, zinatakiwa milioni 500,000, na wewe umepata mshahara unautoa. Kumbe shetani amelenga, anasema haiwezekani huyo akawa juu, lazima awe chini. Status yake aendelee na huyo Yesu wake, lakini hataweza kupata mafanikio. Vita vipo. Unaona gari ulilokuwa nalo limepata ajali, ili hela yako ikatengeneze. Mtoto wako anaumwa, unampeleka hospitali. Yale mapepo ambayo yalikuwa kwa baba zetu yanatufuatilia hivi nyuma. Yamkini tushindwe kwenda Kanaani, turudi Misri, turudi kwenye dhambi kabisa. Yaani hivi vitu viwili muda hautoshi. Lakini ili somo ningeweza kufundisha kuanzia saa hizi mpaka jioni, kwa sababu natakiwa nikupe na maandiko. Lakini nitasema na nitakupa maandiko kwa kifupi. Amen? Ili tuende na muda, tusikae sana. Sasa mimi na wewe tunapaswa kujiuliza, mfalme wetu ni nani? Mfalme wa kwetu ni nani? Jiulize huko nyuma kwako, huko kwako, huko huko. Jiulize huko kwako, huko huko. Huko nyuma yako, baada ya baba yako na mama yako, kulikuwa na miungu gani walikuwa wanaiabudu? Mimi baada ya kuokoka, namshukuru Mungu alinifundisha mambo mengi katika ulimwengu wa roho. Akaniambia, wewe unahangaika na uhalifu, lakini uhalifu hutaweza. Ili uweze kufanikiwa, unaweza kung'oa mizizi ya huu mti uhalifu, ambaye ni dhambi, ambaye ni makosa mbalimbali, ambaye ni madhara mbalimbali ambayo tunaweza tukayapata, ukang'oa na mizizi yake. Yaani hiyo hapo ndio umeua shida yote. Siku moja nilikuwa Singida, nikiwa ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Singida, msaidizi wake pale. Kulikuwa na ajali zinatokea hapa Manyoni kwenye ule mlima mkali sana ule. Lakini pia kulikuwa na ajali zinatokea mlima Sekenke. Sasa na wizi ulikuwa unafanyika sana maeneo hayo. Ajali na wizi, ajali wizi. Kamanda na mkuu wa mkoa wa Singida aliweza akatafakari, akasema tuite wachungaji na mashehe ili wakaombe maeneo haya ambayo kunatokea ajali sana katika haya Sekenke na huu mlima. Kwa hiyo tukawaita, tukawaalika, tukawapeleka mpaka maeneo yale. Kila mtu aliomba Mungu wake. Nataka nikuambie mpaka hivi leo tunavyosimama hapa, hakujawahi kutokea ajali Sekenke wala pale za kuuaua watu.
Hakuna. Wakati huo alikuwepo mchungaji, alikuwa Askofu Dr. Samuel Paul pale wa Singida. Ukitaka kuona kwamba hii ninayosema ni ya kweli, yule ni shahidi wangu, alikuwepo pale kati ya watu walioomba. Na mpaka leo hakuna ajali, mpaka leo hakuna matukio ya wiziwizi wa ovyo ovyo. Sasa ndipo ninapokueleza kwamba kuna vita. Pale unapoona eti wanasema eneo hili hapa ajali zinatokea sana hapa hapa kila baada ya muda fulani, ujue pale yuko shetani anaua watu. Sisi walokole wala hatuumizi kichwa kwamba hapo shetani kaweka madhabahu yake na ndio anamwaga damu za watu. Hiyo ni vita, hiyo ni vita. Hiyo ni vita mpendo. Katika ardhi yetu Mungu alivyomuumba mwanadamu alisema utatawala. Kwanza mkazae muongezeke, alafu mtawale. Mtatawala wanyama wa angani, mtatawala wanyama wa nchi kavu, mtatawala na wanyama walioko katika maji. Yale mamlaka shetani alitunyang'anya, ndio yeye sasa anatutawala. Yesu ameturudishia mamlaka hayo, na sisi tuna sehemu yetu ya kufanya ili tutawale pamoja na Bwana. Amen. Siku ile nilisema mtu unayemwona anafanya dhambi, majuzi nilifundisha somo hilo. Ukiona mtu anafanya dhambi, yani hasira, ujue chuki, ulafi, ujue yule ana pepo. Sasa walokole wengi ukimwambia hivyo anasema huyu anajifanya wa kiroho sana. Hapana. Ndani yake kuna pepo liko ndani, tulijifunza siku ile, si ndio? Na ili aibe lazima sisi tuone kwamba kuna pepo la wizi humo ndani, lazima kitokee kitendo. Na tukasema Yesu anasema, tazama nabisha mlangoni, mtu akiisikia sauti yangu akaufungua mlango, nitaingia ndani yake, nami nitakuwa ndani yake, naye atakuwa ndani yangu. Si ndio? Ndio maandiko yanavyosema. Na shetani naye anasema hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho. Hivi ni vitu vya rohoni. Shetani anasema ukiufungua mlango ataingia ndani yako, na wewe utakuwa ndani ya shetani naye atakuwa ndani yako. Na tukapeana maandiko tukasema utasoma katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 kwa Yesu, na kwa shetani utasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 ambaye anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi kama simba ngurumaye anazunguka zunguka akitafuta watu wawameze. Akikumeza unakuwa ndani yake, nawe unakuwa nje, yeye naye anakuwa ndani yako. Kwa hiyo unavyomwona mtumishi wa Mungu amesimama anatumiwa na Roho Mtakatifu, ujue na mtumishi wa shetani anatumiwa pia na shetani na mapepo na majini, anafanya mapenzi ya baba yake Ibilisi, kwa sababu Ibilisi ndio mtendakazi wa kwanza wa dhambi, ndio mwanzilishi wa dhambi. Na tulisoma maandiko katika Yohana sura ya 8 mstari wa 44 kwamba yeye ndio mtangulizi, ndio mwanzilishi wa dhambi. Sasa ni lazima tufahamu tumetoka wapi, tunafuatwa na Wamisri gani, na jeshi gani, na Farao yupi? Jiulize mwenyewe, kule ulikotoka baada ya kuokoka, baba yako hakuoa wanawake wengi? Jibu ndio, alioa, si ndio? Mama yako hakuolewa akaachwa? Inawezekana. Jibu ndio. Mama yako hajawahi kutuhumiwa kwa tuhuma za uchawi? Inawezekana. Jibu ndio. Baba yako, mama yako hawajawahi kuwa waganga wa kienyeji?
Jibu ni ndio. Baba yako hajawahi kuwa mzinzi mlevi? Jibu ni ndio. Sasa kipiga picha huko nyuma alafu irudishe, jiangalie, unaona jeshi la Wamisri linalokufuata wewe ni lipi? Wale hawakai wakaridhika. Ni lazima tupigane vita tuwaangamize katika bahari ya Shamu. Amen. Na ni lazima tuwe na silaha. Silaha yako ni nini? Tuliona Musa alikuwa na fimbo, akapiga ikatoka njia. Alipoingia akatoka akamaliza bahari, akapiga akarudisha maji. Lazima silaha itumike. Na Mungu ametupa silaha. Tunaona hata Yesu mwenyewe aliingia kwenye sinagogi, kwenye hekalu, akakuta watu wanachange fedha, wanafanya nini, wanauza mifugo, mbuzi. Akachukua, maandiko anasema alichukua kikoto kile akakichukua, akapiga watu wote wakatawanyika, akaviringisha meza kule, fukuza, akaachia njiwa wakaenda zao. Yesu alijua hii ni vita. Eliya alipokutana ameua wale watu, alafu watu pia akawanyima watu mvua kwa maneno yake kwamba mvua haitanyesha. Mfalme akawa anamtafuta Eliya, akaambiwa Eliya yuko kwenye ule mlima. Akatuma maakida wa 50 na 50 wake, wakamwambia Eliya, shuka, unaitwa na mfalme. Akasema, mimi kama si mtumishi wa Mungu, kama Yesu akai ndani yangu, moto shuke. Na moto ulishuka ukawaangamiza 50, akida wa 50 na 50 wake. Hakida pale anaozungumzwa, akida pale wa 50. Yule ukisoma English Bible utakuta ameandikwa ni captain wa jeshi, ni afisa mwenye nyota zake 3. Na maana yake nini? Alikuwa na askari 50. Bahati mbaya yule askari simuoni hapa. Yuko wapi? Yuko wapi askari huko? Askari yuko wapi hapa? Askari yule wa kawaida, acha wa kiroho, ametoka. Maana yake ukiona mtu ana 50, idadi ya 50, yaani yule anakuwa amebeba kama platuni kama 2 hivi. Kwa sababu kila platuni moja ina section 3. Na section moja inaanzia na watu 9 mpaka 12, 15. Kwa hiyo kama section inaweza kaunda platoon inaweza kaundwa na section 3 zenye idadi ya askari kuanzia 9 mpaka 15. Maana yake wale 50 ni sawasawa na nini? Platuni 2. Na ni lazima afisa wa nyota 3 awepo aongoze hizo platuni kwenda kupigana vita. Na Eliya yuko peke yake. Jiulize, kwa nini watu 50 alafu na kamanda mwenyewe ni wa 51? Maana yake yule ni akida wa 50 na 50 wake. Anaenda na kwa ajili ya Eliya. Eliya yuko peke yake. Eliya aligundua siri, akasema huko moto, ule moto ulioteketeza Sodoma na Gomora, leo nitauita, leo utateketeza Sodoma na Gomora ya hapa. Akatuma wa kwanza akamteketeza kwa moto, wa pili kateketeza kwa moto, watatu akajua mambo magumu hapa. Yeye alijisalimisha. Eliya alijua kuna vita. Na sisi lazima tuliokoka tufahamu kuna vita. Amen. Vita ya kwanza lazima ujue yule Farao na majeshi yake ulio nao. Ukiona kwenye familia unasikia yani hii familia na mabinti wazuri lakini hakuna mke pale.
Ukijua hakuna mke pale, ujue ya kwamba wale familia wameolewa na majini mahaba. Au ukasikia huyo hataki kuolewa tena, hata kuoa hataki, hata ukimwambia habari za kuoa anakuwa mkali sawa sawa, ujue amefunga ndoa na jini mahaba. Ukiona mwanaume ameoa wanawake kuanzia wawili na kuendelea, ujue yule ana jini mahaba. Sasa majini mahaba ni mapepo. Tunasema majini ni kwa sababu haya ni mapepo yanayopatikana katika maji, ndio yanaitwa majini. Tunasema mapepo ni kwa sababu haya ni majini ambayo yanapatikana angani kama upepo, tunaita mapepo. Tunaita mizimu kwa sababu yanapatikana chini ya ardhi au kwenye ardhi. Haya ndio mapepo yanayopatikana huku, yanaitwa mizimu. Likiruka angani linaitwa pepo, likiwa majini linaitwa majini, likiwa kwenye ardhi ni mizimu. Angalia mizimu ya nyumbani kwenu ni ipi ambayo mlikuwa mnatambikia kila siku, na usipofanya hivyo unaambiwa rudi kwa wazee, watakuelekeza nini cha kufanya ili mambo yako yanyoke. Hiyo ndio miungu ambayo inakufuata ya Wamisri. Hiyo ndio miungu ambayo inakufanya wewe unyonywe nguvu zako za kiroho, unyonywe utajiri ulio nao. Yesu amepigwa msalabani, alidhalilishwa, akafanywa kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Hivi ni vita. Lazima uielewe Biblia inasema nini, historia inasema nini. Na tunaona hata Mungu pia wakati anawatoa wana wa Israeli Misri, mapigo aliyoyapata Farao na watu wake, mvua ilinyesha kubwa ya mawe na moto ambaye haijawahi kutokea. Inayotokea sasa hivi ni mvua ya mawe, lakini ya moto haipo. Mvua ya mawe alafu na moto. Manake kama kulikuwa na mmea umebaki, unapasuliwa pasuliwa na mawe, alafu na moto unashuka pale, unatafuna miti mibichi na mikavu. Ndio maana ukisoma pale unaona Farao alimuita Haruni na Musa haraka sana, hata kama hakuwapa kibali wana wa Israeli kutoka. Nataka nikuambie mpendwa, sisi tumeokoka, tunatakiwa kujifunza kupigana vita ili tuweze kwenda katika roho. Lazima vita vyetu tuviangalie kwamba hivi ni vita vya kiroho, si vya kimwili. Na shetani anatuletea katika mtizamo wa kimwili, ambapo sisi wanadamu tumezoea kuona kwamba hivi wewe kwa nini umehama dini ya baba yako na mama yako? Nao ulikuwa ni Muislamu mzuri, kwa nini umehama? Kwa nini unatengwa? Unatengwa. Manake shetani ameamua amvae baba yako, mama yako, familia, kanisa, msikiti, kukupiga vita hayo no huko unakoenda siko. Unaenda kwenye nuru, unataka kuleta nuru hapa, unataka kuleta nuru gizani. Na wakati nuru ikiingia gizani, lazima nuru ishinde, lazima giza litoweke. Ukisoma Yohana sura ya 5, Yohana sura ya kwanza mstari wa 5, maandiko yanasema nuru ilipoingia giza lilitoweka, wala giza halikuiweza nuru. Sasa wewe leo umeokoka, unataka kuleta nuru kwenye Mungu wa familia yako. Unataka kuleta nuru gizani. Unataka kuanzisha mambo ya kuleta nuru hapa. Vita inakuwa kali. Hiyo ni miungu inayotufuata. Siku moja nilikuwa natoa pepo moja, akasema, nikamuuliza, wewe umemwingiaje mtu huyu?
Akasema mimi nimeingia kupitia kwenye mnara wake. Nikamwambia mnara ni nini? Akasema mnara ni mzimu. Mnara ni mzimu. Kwa hiyo wewe kwenu kama mlikuwa na mizimu mnaitambikia, huo ni mnara. Hata pepo mwingine anaweza kupitia kwenye ule mnara. Mnara maana yake ni mawasiliano, kama tunavyofanya mawasiliano kwenye simu. Ili uweze kuwa na mawasiliano mazuri ya simu, lazima kuwe na mnara wa mawasiliano ambao unarahisisha wewe uweze kujiunganisha na mwingine kule. Lazima kuwe na minara. Kwa hiyo upo mnara. Na nikakumbuka hata maandiko yanasema kulikuwa na mnara wa Babeli, watu walikuwa wanaujenga na Mungu akaupukutisha ukaenda chini. Ziko ngome, maandiko yanatuambia kuna ngome kama za Yeriko zipo. Haijawahi kutokea kuta kubwa na ndefu na pana kama kuta za Yeriko, maandiko yanasema hivyo. Kwa hiyo ziko ngome ambazo zimekuzunguka kwenye familia yako, zipo. Ndio maana umeokoka, wenzako bado hawajaokoka. Ndio maana wenzako bado wazinzi, wenzako bado mashoga, wenzako bado wanasagana, wenzako bado wanafanya dhambi hii na hii na hii na hii na hii, kwa sababu wako kwenye ngome. Hizo ni vita. Mpendwa, lazima tujue namna ya kupigana vita. Sasa mtu anakuja tu anakufanyia ukorofi na wewe umeokoka. Anakuambia utanifanya nini? Anachukua tu mali zako, anaondoka zako. Anachukua tu. Anakuambia utanifanya nini bwana? Utanifanya nini? Wewe utanifanya nini wewe? Hii nachukua na unifanyi chochote. Sasa wewe mkimbilie, mpige kibao, mpige kwenzi, mpige teke, mpige ngwala. Nataka nikwambie umekosea vita. Umekosea vita. Mwachie aende nalo. Alafu wewe piga vita ya ndani. Shughulika naye katika ulimwengu wa roho. Maana maandiko yanasema sisi hatupigani, hatufanyi mashindano yetu na wanadamu, bali mashindano yetu ni juu ya mapepo hawa ambao wamegawanyika, kwamba huyu ni mfalme, huyu ni malkia, huyu ni mkuu wa giza, huyu ni mamlaka. Haya ni majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mtume Paulo alipata neema akafafanua haya vizuri sana. Fungua Wakorinto wa pili, waraka wa pili wa Korinto sura ya 10. Soma mstari kuanzia wa 3 mpaka wa 5. Mstari wa 3 mpaka wa 5. Umepata? Maana muda wa kwetu una rashi. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5, maandiko yanasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haya, niambie wewe, fikra za nyumbani kwenu umeziteka zikamtii Kristo? Mbona kaka zako bado wanakutukana? Mbona bado wanakunywa pombe? Mbona bado wengine wezi, walevi, wachawi? Kwa hiyo kuna kitu tunatakiwa sisi askari wema wa Yesu Kristo tukifanye. Amen? Amen? Otherwise unaweza ukabaki unanungunika, utapigwa Utapigwa hata miaka 50 huko kwenye ulokole, unapigwa tu huko kwenye vita. Jana pepo moja alikuwa anasema huyu yaani huyu amepata shida kuliko hata Israeli. Namuuliza, amepata shida kuliko hata Israeli kivipi? Anasema huyu tangu tuanze kumtesa, yani hakuna anachofanikiwa maisha. Huyu toka ana digrii yake, huyu ana digrii yake, hajawahi kupata kazi. Anafikiri atafanya nini? Kwa nini umefanya hivyo? Ametuacha, hataki kututumikia. Kwa hiyo ameteseka zaidi ya miaka 50 katika mateso yake, katika vita yake. Pepo anasema bila aibu, pepo anasimulia. Mapepo ni sawa na mwizi, ukimkamata kama walishare kwenda kufanya uhalifu na askari, ukafikiri kwamba eti hata kutaja. Mhalifu akikamatwa akaambiwa taja wenzako, anasema mbona hii issue tumepiga na mwenzako, mwenzako anaitwa fulani fulani. Mwizi anasema, akifikiri kwamba akisema anajinasua. Ndivyo mapepo navyo hivyo hivyo walivyo. Sasa tunapaswa kuelewa mazingira tuliyo nayo. Ukiona baba yako, babu yako, bibi yako, hata kizazi cha tatu na cha nne, kikague vizuri, uone walikuwa na miungu ipi, alafu rudi ndio uanzishe vita na hao kwanza, waangamize kabisa, kama Misri walivyoangamizwa katika bahari ya Shamu na Musa. Angamiza kabisa. Vita tunayoomba, juzi tulijifunza namna ya kuomba. Unaweza ukawa unaomba tu, ukawa unaomba tu, matokeo hutayaona makubwa sana, lakini Mungu anasema nimewapa mamlaka mbinguni na duniani. Chochote utakachokifunga hapa duniani kimefungwa wapi? Chochote utakachokifungua hapa dunia kimefunguliwa wapi? Kwa hiyo sisi ni mawakili wa Mungu. Sisi Mungu ndio anatutegemea tuwanyoshe mapepo hapa duniani. Halafu wewe umekaa kaa tu hata kuomba huombi. Nataka nikwambie hata hayo maombi unayoomba sio ya vita pia. Ni sawa sawa na hayo maombi unayopiga, ni sawa sawa na mtoto mdogo. Mimi naye tuanzishe vita, tuanzishe ugomvi na mtoto kama huyu. Hata akisema na kupiga akatumia nguvu yote, anipige mimi ngumi, wala sisikii maumivu. Ili shetani aweze kusikia maumivu, lazima tupeleke moto kama Elia alivyopeleka. Lazima tupige kwa fimbo kama Musa alivyopiga kwa fimbo wakaangamia. Sasa ni lazima sisi kama askari wema wa Yesu Kristo, kama tulivyojifunza kwamba tumeandikishwa, tujue hivi vita. Ukisoma Biblia ya Kiingereza katika Efeso sura ya 6 mstari wa 12, kuna Biblia moja ya Kiingereza nimeisahau jina, inaeleza vizuri. Inasema we are fighting not against people with flesh and blood. Anasema hatufanyi vita na watu wenye mili na damu, bali tunafanya vita na wafalme, mamlaka, wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa kimwili. Ila vita utaipata kwenye mwili, ulimwengu wa kuona. Amen. Ndio maana hata unapoumwa wachawi wanakuja kukuloga. Wanapokuloga, unapologwa lazima madhara yataonekana mwilini, si ndio? Lakini ukigundua ukaenda kwa watumishi wa Mungu wakakuombea, ndipo unapofunguliwa. Lakini kinachokuponya hukioni, lakini unaona afya mwilini inatokea, magonjwa yanatokea, yanaondoka.
Amen. Kwa hiyo sasa sisi kama watoto wa Mungu, Mungu anasema tuwe na akili. Tuwe na akili kama nyoka. Nyoka ni shetani. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa kwanza, maandiko yanasema nyoka alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote. Zamani wakati najifunza funza kusoma, nilikuwa nikisoma pale nilikuwa nafikiri kwamba ni mrefu kuliko wanyama wote, yani mrefu. Kumbe mwerevu, mwerevu maana yake ana akili. Akili sana. Na Yesu anasema tuwe na akili sana. Utapataje akili sana? Utaipataje akili sana? La kwanza, utapata akili sana kwa kulisikia neno la Mungu. Kwa kulisoma neno la Mungu. Ndipo unapoweza kupata akili na kuweza kujua huyu hapa ni adui, huyu sio adui. Kwa hiyo neno la Kristo likikaa ndani yako kwa wingi, utagundua hili ninalofanya ni kosa, sio kosa. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 66 mstari wa 18. Mstari wa 18. Daudi anasema pale 66 mstari wa 18. Daudi anasema, ningaliwaza mabaya rohoni mwangu, Bwana usingenisikia. Amen. Mara ngapi unawaza mabaya? Hiyo nayo ni vita ambayo shetani akishaona ameileta kwenye mali zako, anaona hujali. Ameleta kwa watu ana kwa ana, ameona hujali. Sasa analeta mashambulizi katika mawazo. Ndio maana tumesoma katika Wakorinto sura ya pili pale, waraka wa pili wa Korinto sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4 pale tumeona tukiangusha ngome na mawazo. Hayo mawazo tunayaangushaje? Mawazo tunayaangushaje? Lazima yajue mawazo ya shetani na mawazo ya Mungu. Amen. Ukisoma maandiko katika Galatia sura ya 5 mstari ule wa 19 mpaka 21, katika hayo matendo ya kimwili ambayo yametajwa pale, ukiona unaendesha gari alafu unaona mawazo yanakujia, mbona huyu haogopi gari, nimpelekee gari, nimtuange huko nini? Unajua haya mawazo ni ya shetani. Amen. Unasema yani huyu nikimshika huyu nitamminya. Unajua hayo mawazo ni ya nani? Na mawazo mengine chungu mzima. Wewe wale wapenzi wako ambao ulikuwa nao kabla hujaokoka, unakutana na mtu anafanana na yule mpenzi wako wa zamani, alafu unakuta anafanana na fulani, alafu anaanza kukuingiza, yani anakuja kama malaika wa nuru, alafu anakuingizia mawazo ya uzinzi. Ujue haya ni mawazo ya shetani. Umevamiwa, uko vitani. Utafanyaje? Utasema nakueleza story, lakini Yesu alisema, alivyogundua Petro anamwambia mawazo potofu, alisema rudi nyuma yangu shetani, huu kikwazo kwangu. Kwani Petro alikuwa shetani? Alikuwa shetani? Si Petro ndiye aliyetamka? Ukiyakubali hayo mawazo yanakuwa ni ya kwako, lakini mwanzilishi ni shetani. Shetani anazunguka zunguka akitafuta akupandikizia kitu. Akikupandikizia kitu kinakuwa cha kwako, kwa sababu na wewe una utashi wa kukataa. Utawezaje kuyakataa? Pako yafahamu. Na namna pekee ya kuyafahamu Ni lazima tulisikie sana neno la Mungu, lazima tujifunze sana neno la Mungu ili tuweze kujua mashindano ambayo analeta shetani. Ndio maana maandiko yanasema katika Zaburi sura ile 119 mstari wa 11, maandiko yanasema nimeliweka neno lako kwa wingi ndani yangu ili nisikutende dhambi. Zaburi 119 mstari wa 11. Na maandiko yanatuambia katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, neno la Kristo na likae ndani yenu kwa wingi. Likikaa ndani yetu kwa wingi hatutatenda dhambi. Amen. Unajuaje haya mawazo ni ya Mungu? Ukisoma katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 anasema yoyote mnayoyaona yanafaa, ni mema, yanastahi, yatafakarini hayo. Lakini ukisoma katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 23, 22 na 23, utaona maandiko pale Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 22 na 23. Maandiko yanasema tunda la Roho ni upendo, amani, furaha, fadhili, utu wema, upole, kiasi. Katika hayo hakuna sheria. Lazima ujue ni yapi ambayo yanaweza kunisababisha mimi nikaingia kwenye dhambi nikiwaza. Unakuta mlokole eti ameokoka anasema, yani wewe ningekuwa sijaokoka wewe ningekutandika. Tayari katika ulimwengu wa roho umemtandika. Katika ulimwengu wa roho umemtandika. Imebaki kukamilisha katika mwili. Ndio maana Mungu alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu akaumba mwanaume na mwanamke. Hiyo ni sura ya kwanza ya Mwanzo. Sura ya pili akaja katika vitendo katika mwili. Akachukua udongo akamfinyanga Adamu. Na baada ya hapo akasema Adamu yuko mpweke, yuko peke yake. Akampa usingizi, akachomoa ubavu, akafinyanga mwanamke. Akasema huyu nampeleka kwa Adamu alafu tuone atasemaje. Adamu akasema huyu atakuwa ni msaidizi wangu maana anatoka katika ubavu wangu. Haya yanakamilishwa katika mwili. Mambo yote tunayoyaona yanaanza katika ulimwengu wa roho. Alafu wewe utakapokuja kuona matokeo, haya ni matokeo ambayo yanatokea katika ulimwengu wa kimwili. Lakini katika ulimwengu wa roho yalishatokea toka juzi, jana, saa 2 asubuhi, alafu matokeo ya kimwili unayaona saa hizi. Amen. Kwa hiyo tujue ya kwamba sisi tuko kwenye vita. Na maandiko yanasema katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, yanasema hivi: neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena linakata kuliko upanga ukatao wote kuwili, lakini linachoma, linachoma kutenganisha nafsi na roho. Huko mwisho kabisa akamalizia, neno hili la Mungu lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya roho. Neno la Mungu lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya roho. Mpendo, kama umeokoka lazima neno lijae ndani yako ili uweze kugundua haya ni ya Mungu au haya sio ya Mungu, haya ni ya kwangu au haya sio ya kwangu. Maanake tunaweza tukawa tumesimama wawili hivi, tukawa tunazungumza, ukaleta mawazo yako, nikajua kabisa huyu anachozungumza huyu sio Mungu, huyu ni shetani.
Anachozungumza huyu ni Roho Mtakatifu anasema na mimi. Kwa sababu mwanadamu anaweza kuyachukua mawazo ya shetani akayafanyia kazi yakawa ni ya kwake, kama Petro alivyoyachukua. Angalia maandiko katika kitabu cha Ezekiel. Ezekiel 38 mstari ule wa 10. Ezekiel 38 mstari wa 10. Kama umepata nitasoma. Maandiko yanasema katika Ezekiel 38 mstari wa 10, Bwana Mungu asema hivi, itakuwa siku hiyo mawazo yataingia moyoni mwako, nawe utakusudia kusudi baya. Yanaingia kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Yanaingia kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Alafu yeye mwenyewe ndio atuambie uwaze makusudi mabaya. Yanatoka kwa mbaya. Yanatoka kwa ibilisi. Yanatoka kwa shetani. Yanatoka kwa malaika waliomwasi Mungu, mapepo, majini, mashetani. Kwa hiyo ni lazima uwe unafahamu namna ya kuyatambua mawazo haya. Lazima ujae neno la Mungu ili uwe na uwezo wa kutofautisha, huyu ninayemwaza hapa ni Mungu, huyu sio Mungu, huyu ni shetani, huyu ni Mungu. Ndio maana katika Waebrania sura ya 4 mstari ule wa 12 kipengele cha mwisho kabisa anasema neno la Mungu li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo ambaye shetani anatuletea. Na tukishayafahamu, maandiko yanasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Maana lengo la shetani kukuletea hivyo ni ili uwe mbali na Mungu. Lakini Mungu anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo tukibaini vita ya mawazo inakuja katika akili zetu kwa watu ambao tunaishi nao, lazima ugundue kwamba huyu ni shetani. Namna pekee ya kumpinga ni kumfukuza shetani, ni kumkemea shetani. Kama Yesu alivyomkemea akasema, rudi nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu. Amen. Nitakupa pia mfano namna ya kupigana. Unaweza ukaangalia maandiko katika Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 29. Mathayo sura ya 12 mstari ule wa 29. Tuliusoma pia juzi nadhani. Maandiko pale yanasema ukitaka kumnyang'anya mtu mwenye nguvu mali alizo nazo ndani ya nyumba yake, lazima umfunge. Lazima umfunge. Nani amepata? Amepata? Mpe mic huyu dada. Pelekee mic dada huyu. Kama hujamuona leta hapa. Soma mama.
Nitasoma. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Amen. Umeona haya maandiko? Nyumba ni ipi? Na mtu mwenye nguvu ni yupi? Ni shetani. Ndio maana Yesu alisema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote Za yule mwovu. Mwenye nguvu ni shetani. Na nyumba, maandiko yanasema hujui ya kwamba hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hii miili yetu ni hekalu. Hata kama unatenda dhambi kule, ni hekalu la Mungu. Na vile vile linaweza likawa ni hekalu la shetani, si ndio? Linaweza ikawa ni madhabahu ya shetani au ya Mungu, kutegemeana na wewe uko wapi. Kwa hiyo Mungu anasema ni awezaje mtu kumnyang'anya mtu mali zake katika nyumba yake asipomfunga kwanza? Ukishamfunga inakuwa rahisi kumnyang'anya mali zilizoko katika nyumba aliyopo. Ndio maana Yesu alisema nimewapa mamlaka, chochote mtakachokifunga duniani kimefungwa mbinguni, kitakachofunguliwa hapa duniani kimefunguliwa mbinguni. Tumfunge shetani mahali popote alipo, awe amekimbia angani, awe kwenye maji, awe misituni, awe katika ardhi, awe chini ya ardhi. Tumfunge mahali popote katika familia yetu. Mfunge shetani kwa watoto wako, kwa mmeo, kwa mkeo, kwa mama yako, kwa baba yako, kwa kaka yako, kwa dada yako, kwa mashemeji zako, kwa majirani zako, katika ubalozi, katika mtaa wako. Mfunge. Mwambie shetani uko wapi? Popote ulipo ninakufunga. Uwe juu, uwe chini ya maji, uwe juu ya ardhi, uwe milimani, uwe katika mabonde na milima, na kufunga kwa jina la Yesu Kristo. Kwa watoto wangu, katika familia yangu, katika maisha yangu, katika kazi yangu, katika ardhi yangu, katika anga hili nililo nalo hapa, na kufunga kwa jina la Yesu Kristo. Na ukitamka hayo maneno yanakuwa hivyo kama jinsi ulivyotamka, Mungu anatekeleza. Maana wewe tayari uko karibu na Mungu. Umemgundua huyu ni shetani. Pinge shetani. Anza kumwambia shetani, mahali popote nimepewa mamlaka ya kukanyaga, na kukanyaga kwa jina la Yesu, na kuvunja kwa jina la Yesu, na kuangamiza kwa jina la Yesu, na kuteketeza kwa jina la Yesu. Napeleka moto katika maji, katika madhabahu zako, iwe katika mwili, katika ardhi, katika anga, katika nchi kavu, katika misitu, njia panda, maeneo yote yanayotokea ajali, napeleka moto, teketeza madhabahu zako katika jina la Yesu. Hayo ni maombi ya vita. Unamwambia popote shetani ulipo, unanifuatilia, unafuatilia watoto wangu, unafuatilia watu wangu katika huu mtaa, unafuatilia watu wangu katika ubalozi, unafuatilia watu wangu, watoto wangu, mume wangu, mke wangu, unawafuatilia baba na mama, kwa jina la Yesu Kristo, na kupiga kwa pofu, na kupiga kwa pofu, na kupiga kwa pofu. Elisha aliwapigaje watu kwa pofu? Elisha alisoma maandiko katika Sodoma, enzi ya Sodoma na Gomora, akaona malaika waliwapiga kwa upofu wale watu ambao walikuwa wanawataka malaika wa Bwana wazini nao. Malaika wakamwambia Lutu, wewe usihangaike nao, usihangaike hao, tuachie sisi, sisi ndio viboko yao. Akasema na wapiga kwa upofu, wakapigwa wote, wakawa wanapapasa kuta tu. Wapige kwa upofu, hiyo ndio silaha yako. Amen. Na maandiko yanasema vita hivi vilianza mbinguni. Ukisoma katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12, utaona maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni. Vita vikapigwa kati ya shetani na malaika zake, na wakapigwa na sehemu yao haikuonekana kule mbinguni. Na sisi lazima tumwambie shetani, kama sehemu yako kule mbinguni haikuonekana, katika nyumba yako sehemu hii, sehemu hii hautaonekana. Tuko wapi wapendwa? Lazima vita hii tuipige kisawasawa. Hapo sasa unapopeleka mashambulizi ya namna hiyo, sio sawasawa na mashambulizi ya mtoto mdogo kupigana na mtu mzima. Shetani atajua hapa nimepata kiboko yangu. Lazima atakimbia, lazima ataanguka kama umeme. Maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nimeona shetani akianguka kama umeme, na wewe utakapompiga, utakapomshambulia, utakapomwangamiza, ataanguka kama umeme.
Lazima tujifunze mbinu za kivita. Vita vinatujia katika familia zetu. Vita vinatujia katika mawazo. Vita vinatujia katika mali tulizo nazo. Nataka nikuambie, wakati baada ya kuokoka, shetani alitaka kunidhulumu mali zangu zote. Na baada ya kugundua hii siri, nilipigana, shetani akanyosha mikono. Nilikuwa na gari langu Scania liko Mbeya, jamaa moja wanataka kunidhulumu, na nikitaka kwenda wanasema umeambiwa. Wanatuma wajumbe. Umeambiwa ukija huku tarudi kwenye box. Namwambia Mungu, ikiwa hii ni mali yangu, mimi naenda Mbeya, sitarudi kwenye box katika jina la Yesu, bali naenda kuchukua mali yangu. Na nikaenda nikaichukua. Nilikuwa na eneo langu walitaka kunidhulumu pale nyumbani. Nilianza kushindana na pepo wote katika hiyo eneo langu la ardhi. Nikapigana katika ubalozi, nikapigana katika mtaa, nikapigana kwenye kata, nikapigana kwenye wilaya, halmashauri ya jiji la Dodoma, nikapigana, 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 nikapigana na wale wote ambao walikuwa kinyume nami. Kama hawatanisikiliza lazima wapate madhara. Na walipata madhara. Wako wengi walifukuzwa kazi. Hapa Dodoma hapa, sio mbali. Wako wengi. Kuanzia mkurugenzi mwenyewe pigwa chini. Kwani lazima tujue vita. Wapenda, tujue vita. Vita katika mali zetu tulizo nazo. Vita kwa familia zetu. Vita kwa watoto na ndugu zetu. Vita katika mtaa tuvipigeje? Maandiko yanasema katika Yeremia sura ile ya 10, sura ya kwanza mstari wa 10. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 10, maandiko yanasema, angalia hivi leo nimekuweka wewe kwa ajili ya kung'oa, kwa ajili ya kubomoa, kwa ajili ya kuangamiza, kwa ajili ya kuharibu. Lakini baada ya hapo nimekuweka kupanda na kujenga upya. Ukishavunja, ukishabomoa, ukishang'oa kila pando ambalo sio la Kristo, umeling'oa, umeling'oa. Kila milima ambayo sio ya Kristo unang'oa, unatupa baharini, unawaambia utakuwa tambarare, utakuwa tambarare, utakuwa tambarare. Na baada ya hapo unajenga milima yako, unajenga miti yako, unajenga uzio wa moto. Maandiko yanasema, Adamu baada ya kufanya dhambi alifukuzwa katika bustani ya Edeni. Na baada ya kufukuzwa katika bustani ya Edeni, unajua uliwekwa upanga wa moto, upanga wa moto ili Adamu asirudi pale, wala mapepo yasirudi katika bustani ya Edeni. Mwambie Bwana, ninaweka upanga wa moto, naweka upanga wa moto katika uzio wa eneo langu, naweka uzio wa moto, naweka uzio wa moto kwa watoto wangu, katika ardhi yangu, katika kijiji changu, katika mtaa na ubalozi wangu. Nataka kuambia mpendwa, kama unakuwa legelege, unapigwa na shetani, utaishia kujifariji. Oh, ni vigumu sana tajiri kuingia mbinguni kuliko ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Unajifariji. Yesu alifanywa kuwa masikini ili sisi tuwe matajiri. Anasema nitakubariki hata kile cha kukandia unga wa ngano, cha mandazi, cha vitumbua, sijui cha nini. Anasema nitakubariki. Ni kitu kidogo sana, utatoka hapo. Mwambie Bwana, bariki, bariki, bariki biashara hii, bariki duka langu, bariki shamba langu. Mimi ninalima shamba eka 20, napata gunia 5, lakini yuko mtu mmoja analima eka 5 anapata gunia 100. Wewe ni nini? Unasema ikiwa mimi nimeitwa kwa jina la Bwana na kuja kwa jina la Bwana, lazima nivune magunia mengi zaidi kuliko ya huyo, maana ninakwenda kwa jina la Bwana. Yeyote aliyoko katika shamba langu, yeyote aliyoko katika mimea yangu, Bwana ninamteketeza, Bwana namwangamiza katika jina la Yesu Kristo. Utaona matokeo ya vita hiyo. Utaona matokeo ya hiyo vita. Maandiko yanasema lazima mpendwa uombe. Lazima uombe. Maandiko yanasema lazima uombe. Lazima uombe. Mungu anasema mtafuteni Mungu na nguvu zake. Mwambie Bwana, nipe nguvu, nipe uweza wa kuomba. Si kwa uweza wangu na nguvu zangu, bali ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ninyanyue.
Utaona mambo makubwa. Utaona mambo makubwa. Maana Mungu anasema niite, nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa, magumu sio yajua. Lakini kuna sehemu yako ya kufanya. Ndio maana Yesu aliwaambia namna hii haiwezi kutoka ila kwa kusali na kufunga. Lazima mpendo ujue kwenye hii vita, ili uitake nguvu ya Mungu, lazima ufunge. Lazima ufunge. Mkristo kama ufungi, utatandikwa na shetani. Na kuambia utapigwa na shetani. Maisha yako yatakuwa ya shida sana. Maisha yako hayatakuwa na muonekano. Utapigwa sana, utagaragazwa sana. Lazima tufunge tupate nguvu za Mungu. Lazima tufunge tupate nguvu za Mungu. Usione kuutesa mwili huu, maana Paulo anasema ijapokuwa miili yetu inanyong'onyea, inakuwa dhaifu, lakini ndani sisi ni wenye nguvu. Sisi ni wenye nguvu. Unangojea tu maombi ya kufunga kwa mwaka mara moja kwa mwezi wa kwanza. Je, wewe mwenyewe umeomba mara ngapi kufunga kwako? Maana maandiko yanasema tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji hadi sasa, ufalme wa Mungu unatafutwa kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Unangoja nini? Unangoja nini kutokuwa na hizi nguvu? Maana maandiko yanasema mtafuteni Mungu na nguvu zake. Lazima tujikane nafsi. Lazima tumtafute Mungu kwa gharama yoyote, hata kama kwa kumwaga damu. Hapo tutamwona Mungu akitengeneza mambo makubwa. Tumeokoka alafu tumekaa tunasema mbona Yesu arudi? Mbona Yesu arudi kuja kutuchukua? Yesu anataka tupambane na adui ili huko mbingu zishangilie. Zinasema pale nina mwanamke, pale nina mwanaume, mwanaume wa shoka. Ni mti gani mbichi kwako? Ni mti gani mbichi kwako? Ukumbuke kuna moto. Mungu anasema mimi ni moto lao unaoweza kula miti mibichi na mikavu. Ni lini ulitumia maandiko? Maana maandiko yanasema ya kwamba walimshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wake. Ukijaa neno la Mungu utamwambia shetani imeandikwa katika kitabu cha Yeremia sura ya 51 mstari wa 20 mpaka 23, imeandikwa hivi: wewe ni nyundo yangu, wewe ni silaha yangu, na kwa wewe utamvunja vunja mfalme, utamwangamiza, utamharibu mfalme, utavunja vunja mwanamume na mwanamke, utavunja vunja mtoto na mzee, utavunja vunja kijana wa kiume na kijana wa kike. Oh, nitavunja vunja jonzi ya ng'ombe na mkulima wake, nitavunja vunja farasi na mpanda farasi, nitavunja vunja gari na pandaye humo ndani yake, nitavunja vunja akida na liwali, nitawavunja vunja maliwali na maakida wote, na hata wale wa 50 wao nitawavunja vunja. Mwambie shetani namna hiyo. Hapo sasa utaona kila kitu kinapukutika tu. Kila kitu kinapukutika tu. Kila kitu kinapukutika tu. Utaona mambo yako yote yamenyoka namna hii. Amen. Ni nini kinachokusumbua katika maisha yako? Piga picha nyuma. Vita uliyoiacha Misri, ni majeshi gani ya Wamisri uliyo nayo? Anza pale. Anza kuyashambulia. Anza kuyangamiza. Manake tukiwa imara, Mungu atakuwa upande wetu. Mungu anasema nami nitakuwa upande wenu. Hakuna atakayekuwa juu yenu. Mtashinda na zaidi ya kushinda. Pale ambapo mtaijua vita ninavyovipigana, nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa kama uombi, kama upigani vita, maana kuomba nako kwa namna nyingi. Kuna kuomba Mungu alete rehema, aingilie kati, afungue, afanye nini, lakini na wewe una sehemu yako. Unamwambia shetani imeandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru mateka wote katika mtaa huu, katika ubalozi huu, katika familia ya baba na mama.
Ambao wametekwa na shetani, na waweka huru katika jina la Yesu, na waweka huru katika jina la Yesu, na wafungua wote kila vifungo mahali popote walipowekwa katika makaburi, wamewekwa katika mashimo ya uharibifu. Maandiko yanasema yako mashimo ya uharibifu mahali popote walipomezwa na nyangumi, wamemezwa na simba. Nasema watapike katika jina la Yesu. Watapike ewe nyangumi kama ulivyomtapika Yona. Tapika watoto wangu, tapika mme wangu, tapika mke wangu, tapika mtaa huu, tapika ubalozi huu, tamka baba yangu na mama yangu, watapike, waachie makaburi yote na yaweka wazi, na yafungua, na wafungua, na waweka huru katika jina la Yesu. Mpendwa, tukae katika neno. Mpendwa, tuombe. Ndipo tunapoweza kuzitumia silaha. Ziko silaha nyingi ikiwemo damu ya Yesu. Maandiko yanasema katika Ufunuo sura ya 12 kwamba walimshinda kwa damu ya Yesu Kristo na kwa ushuhuda wa neno lake. Tunaposema damu ya Yesu ilimwagika pale msalabani ili tuwe na uzima, ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Ni nani ulioleta magonjwa kwa watoto wangu? Ni nani ulioleta magonjwa kwa mama na baba yangu? Ni nani ulioleta magonjwa katika familia yangu? Kwa jina la Yesu Kristo, leo ni siku yako ya kuangamia, ni siku yako ya kuteketea, ni siku yako ya kuharibiwa, ni siku yako ya kung'olewa katika jina la Yesu. Wapendwa, bado hatujaomba. Ndio maana Yesu aliomba hata watu wakaona damu ikatoka pamoja na jasho. Nafikiri alikuwa anaomba kama sisi tunavyoomba? Alikuwa amesimama kama sisi tunavyoomba? Ukiambiwa omba unakaa kimya. Unafikiri alikuwa anaomba kama sisi tunavyoomba, hatushindani? Alikuwa anashindana. Ndio maana alishinda vita ile ya msalabani, kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa. Yesu alikuwa akienda kuomba, alikuwa akienda kuomba lazima jasho limtoke. Je, wewe umeomba mara ngapi jasho likakutoka? Je, wewe umefunga mara ngapi? Yesu alifunga siku 40, wewe umefunga siku ngapi? Unasema leo ninafunga mpaka nione matokeo ya hili jambo. Nafunga kwa ajili ya swala hili mpaka nione matokeo. Bwana, kama sitaona matokeo, kama nikufa na nife, lakini nitafunga, nitaomba, nitashindana mpaka nione matokeo. Nataka nikuambie utaona matokeo. Kama Danieli aliweza kujua siri hiyo, akafunga akasema mpaka nione matokeo, na siku ya 21 akaletewa matokeo na malaika. Wewe umeomba lini? Umeomba lini? Umeomba lini? Umeomba lini? Lazima tumfukuze shetani, naye atatukimbia. Lazima tumvuruge shetani na utawala wake, naye atatukimbia. Lazima tusimame imara. Lazima tuvipige vita vilivyo vya kweli, ili shetani atuogope. Hata unapopita wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Lakini siri, lazima tupigane, lazima tuombe, lazima tushindane. Kama hatutashindana, tutamwona Mungu kwa sehemu ndogo sana kabisa. Unaowaona watu wanalewa, wanakuwa mashoga, yale ni yote ni mapepo yale. Watu wanasagana wa jinsia moja, yale yote ni mapepo yale. Na wakati Marekani inashinikiza watu waweze kukubali haki za binadamu, mashoga na wanaosagana waruhusiwe, malesbian waruhusiwe kwenye mataifa yetu, nilimwambia Bwana, huo tawala ninaung'oa, wa hicho chama na ung'oa katika jina la Yesu. Na Mungu amejibu. Ameletwa mtu mwingine ambaye anapingana na ile roho ya ushoga kabisa. Kwa hiyo unapoona mambo hayo, watu wanafanya uzinzi, watu wanalewa, chukua hatua, omba Mungu, utaona matokeo makubwa.
Utaona mabadiliko kwa wale watu. Lakini kama hatujafanya hivyo, vita vyetu siku zote, Mungu kama unavyoona timu ya Simba na Yanga inavyokuwa na mashabiki, unaona mashabiki wa Simba na Yanga wanaenda kucheza, wanapofungwa Yanga mashabiki wananyong'onyea. Sasa Mungu akikuona umeshindwa, mbinguni wananyong'onyea, mbinguni wanahuzunika. Wakimwona mtu ameshinda wanashangilia, mbingu zote zinashangilia, wanasema tumepata mwanaume kule, tumepata mwanamke kule. Nani yuko tayari? Nani yuko tayari kujikana nafsi yake? Nani yuko tayari kujikana nafsi yake? Nakumbuka mke wangu wakati nafunga kipindi cha nyuma alikuwa ananiambia unajitesa. Namwambiaga Mungu mfunulie aone, ajue kwamba sijitesi, ni napambana kwa ajili yake, watoto na watu wengine. Ndugu yangu, lazima tujikane nafsi. Lazima tujikane nafsi. Kama hatutaweza kujikana nafsi, ulimwengu utatushinda. Mungu atafadhaika sana. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Ya tafakari yote tuliyojifunza. Tafakari yote tuliyojifunza mchana huu. Umejifunza nini? Umejifunza nini? Tafakari ulikotoka. Babako yukoje? Mama yako yukoje? Babu yako, bibi yako, bibi mzaa mama, bibi mzaa baba, babu mzaa baba, babu mzaa mama wakoje? Walikuwa wanaabudu miungu gani? Tafakari. Mwambie Roho Mtakatifu, si ulikuja kutufundisha? Si umeshatufundisha? Tukumbushe, tutafakari pamoja, ili tunapomwendea Mungu, Mungu awe karibu na sisi, kwa sababu tunayatafakari yaliyo mema, tunatafakari ya kumpendeza yeye, tunatafakari yaliyo ya staha mbele zake. Mwambie Roho Mtakatifu, nikumbushe hata yale ambayo unayajua katika familia yako, vita ulivyo navyo katika familia yako, katika mtaa wako, vita vilivyoko humo. Tafakari, tafakari ni vita vya namna gani? Na mwambie Mungu, nifahamishe niweze kupigana vita gani katika eneo hili. Mahali pote vita hazifanani, vita huwa hazifanani, vita huwa hazifanani. Ndio maana Mungu alifungulia nzige pale Misri. Mungu aliweza kufungulia vyura pale Misri. Mungu aliweza kufungulia mvua ya mawe na moto, kwa sababu kulikuwa na vita mbalimbali. Vita havifanani. Vita vyako ni vipi? Mwambie Mungu, nikumbushe. Ninahitaji kufahamu vita vinavyonikabili. Ninahitaji kufahamu vita vinavyonisumbua, ili nipigane hivyo. Niwezeshe, nipe ushindi. Oh Yesu, Roho Mtakatifu,
Ninasogea, Baba, ninasogea
nimenena maneno yako. Watu wako wamesikia maneno haya.
ya miguu yako Baba,
Watu wako wamesikia maneno haya, Roho Mtakatifu.
Baba, ninasogea,
Roho Mtakatifu, tusaidie kuyatafakari. Roho Mtakatifu, tusaidie kuyajua na kuyatambua barabara. Mambo ya rohoni yanafahamika kwa jinsi ya roho. Sisi tumekaa sana katika mwili,